Mtizamaji, ni pigo kubwa kwake Rais William Samoei Ruto ambaye alikuwa ameshanyakua chama cha Jubilee kutoka kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuweza kuunda uongozi wa chama hicho upya baada ya aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa JEREMIAH KIONI naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kupata idhini kutoka kwa Political Parties Dispute Tribunal Order kumruhusu Bwana JEREMIAH KIONI kuendelea kusalia kama katibu mkuu wa chama hicho cha Jubilee. Bwana JEREMIAH KIONI ni miongoni mwa wale viongozi watatu ambao waliweza kutimuliwa kutoka kwa usimamizi wa chama hicho cha Jubilee, wengine wakiwa David Murathe pamoja na Machohi, ambapo waliweza kupewa kisingizio kwamba walionyesha utovu wa nidhamu. Hata hivyo, kutokana na Raila Odinga kumpa JEREMIAH KIONI mawazo mema, waliweza kuelekea mahakamani ambapo waliweka kesi dhidi yake Rais William Samoei Ruto pamoja naye msajili wa vyama hapa nchini ambaye ni Anne Nderitu kwa kuweza kufanya maamuzi ya upotovu. Habari mzuri kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ni kuwa mahakama imeweza kumpa JEREMIAH KIONI kibali cha kuendelea kusalia afisini hadi kipindi kesi iliyoweza kuwasilishwa naye mahakamani itakaposikilizwa na kuweza kuamriwa kwa siku za mbeleni. Ni pigo kwake Rais William Samoei Ruto, Kanini Kega pamoja naye Sabina Chege ambao walikuwa wameshachukua uongozi wa chama cha Jubilee na kuweza kuanzisha mchakato wa kuweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakisema kwamba ndoa ya chama cha Jubilee na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ilikuwa imeshafika tamati. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu wananiita Usimu Ezra ama ukipenda Sauti ya Taifa.